Viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Hizi ni habari za Yesu Kristo juu ya yale aliyokuwa akiendelea kuyafanya. Wakati watu wanajaribu kuhoji, Yohana anauliza kwamba je, tumungoje mwingine au ndio huyu? Anasema mpelekeni habari, mumpashe, mwambie kwamba vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa Mungu anakuja kufanya matengenezo ndani ya mtu. Kwa kama Mungu yupo kwa ajili ya kufanya matengenezo ndani ya mtu kupitia Kristo Yesu, ni muhimu sana kulitambua hilo kwamba na wewe unahitaji kutengenezwa. Ipo haja ya kufanya matengenezo katika eneo hilo ambalo wewe unaona udhaifu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana wetu sipewe sifa. Haleluya. Katika eneo hilo unamhitaji Mungu. Usiwe ni Mkristo wa kujifariji. Hizi zama, mwana wa Mungu, sio za kujifariji, isipokuwa ni za kwenda mbele za Mungu katika hali ya uwazi. Si nyakati za kuishi maisha mazoea. Hapana. Hapana. Mungu atusaidie sana. Tunamtazama hata Musa. Musa wakati amepewa kazi ya kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao, kuna jambo lilitokea pale. Lakini ambacho nataka kukueleza ni nini? Ni kwamba Mungu ndiye atukamilishaye kutufanya tuweze kufaa kwa ajili ya utumishi ambao uko mbele yetu, kwa ajili ya kulifanya lile kusudi aliloweka ndani yetu. Huondoa udhaifu tulio nao ili kusudi tuweze kumfaa. Kwa usije ukajiona udhaifu ukabakia na udhaifu wako, lakini yupo Mungu aweze kukamilisha na kukutumia. Usijione kana kwamba hufai tena, hapana. Yupo Mungu aweze kufanya kwamba unafaa. Usijikatie tamaa ukasema swala la kuhubiri wamepewa watu wengine, swala la kuimba wamepewa watu wengine. Hapana. Kaa kwenye eneo lako ujue Mungu amenikusudia nitumie katika eneo gani. Simamia hiyo. Na usijione kuwa huwezi. Kama unaona kweli huwezi, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nipe kuweza. Tazama, najiona kuwa siwezi. Ukisoma habari za Musa, kitabu kile cha Kutoka sura ya 10 hadi 13, neno la Mungu linasema Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji toka zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyie mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa nenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni baada ya discussion, mazungumzo baina ya Musa na Mungu kwa habari ya utumishi uliokuwa mbele yake wa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli toka mikononi mwa Farao. Musa na hoja nasema, mambo haya nitayatendaje? Kwanza mimi si msemaji sana. Hali yake ya uwezo wake wa kuzungumza haikuwa njema sana. Lakini Mungu anamwambia ni nani awafanyie watu, anayewapa uwezo wa watu kuzungumza kama hivyo wewe unaweza kuzungumza. Wale walio kamili katika mambo fulani, nani aweze kuwafanya kamili? Walio dhaifu katika eneo fulani, nani aweze kuwakamilisha? Je, si mimi Mungu naweza kufanya hayo? Anamwambia nenda. Asiutazame udhaifu alio nao. Kwa nini? Lakini kumbuka,